Imani inakuelekeza kwenye utambulisho. Imani inakuelekeza kwenye utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni vitu visivyoonekana ila vinatengeneza vitu vinavyoonekana. Imani ni vitu visivyoonekana ila vinatengeneza vitu vinavyoonekana. Unapoanza safari ya imani, unasema mimi sitaki umasikini, lakini watu hawaoni imani yako, lakini inaonyesha sasa hautaki umasikini. Lakini imani inaweza ukasema mimi siumwi, lakini huku unaumwa. Kwa hiyo kinachotengeneza msimamo ama msingi ni matokeo sasa ya kile kisichoonekana ili kionekane. Danieli sura ya 3 mstari ule wa, tutaanza mstari wa 4 kwa sababu huku nyuma historia yake tunaielewa. Danieli sura ile ya 3 mstari wetu ni ule wa kuanzia wa 4. Kama unaweza ukawa na simu, hebu twende haraka haraka kulingana na muda na hayo mambo ya vikao.
Danieli sura ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Mstari wa 6. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto.
Nenda mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi baadhi ya
Wakaldayo
Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Mstari wa 9. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishie milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Mstari wa 12.
12. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Ndio. Ndio.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
16.
16.
Ndipo
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu Katika neno hili. 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani yenye michakato. Hapa tu hatukuanzia kule mwanzo, kwa sababu asilimia kubwa historia ya kitabu cha Danieli 3 tulishakifundisha sana, na leo ndio maana nikasema nataka kufundisha utofauti zaidi katika haya matokeo. Ni kwamba Danieli, Meshaki na Abednego ni watu ambao walikuwa wameenda mahali pa ugeni. Kama hivi tunavyoona wakimbizi wakija katika kambi hizi ambazo umesikia walikuwepo Nduta, walikuwepo Mtabila. Hawa watu walikuwa ni wageni katika nchi hii, na hii nchi upo utawala, upo ufalme. Sasa yule mfalme na mtawala ambao kwa wale wageni waliokuja hapa wakapata neema, wakapata vyeo, lakini vile vyeo vikawa na fitina, vikawa na namna yoyote ya changamoto. Baada ya hapo wakaunda mbinu ambazo ndio hizi ambazo walisema kwamba kuwapata wale watu ni namna ya kuabudu. Wale watu wakatengenezewa sanamu, ambapo sanamu ni kitu kisichonena, sanamu ni kitu kisichosema, sanamu ni kitu ambacho hakiko hai, kwamba ndicho kiabudiwe. Wale watu walishajua nani wa kumwabudu aliye hai. Haleluya, Bwana wangu. Baada ya hapo ikaonekana Meshaki, Shadrach na Abednego wakagoma, lakini huo mfumo ni wa kiimani. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Huo mfumo wa kukataa ni wa kiimani, kwamba wametengenezewa tanuru liko pale na lile tanuru limechochewa moto, wanaambiwa msipodumbukia kule, msipoabudu tunawadumbukiza kwenye huo moto. Wakasema Mungu wetu tunayemwamini atatutetea, atatupigania. Imani yenye matokeo. Hawakuwa wamesema na Mungu, lakini wao kwenye nafsi zao za maamuzi wanasema Mungu wetu atafanyaje? Atatupigania. Na ni kweli, hata watu waliokuwa pembeni hawakuwa wanaona imani iliyokuwa ndani ya nani? Ya Daniel wala Meshaki, hawakuwa wanaiona. Lakini wao ndani yao wameweka msimamo wa kiimani kwamba Mungu atatupigania, lakini watu hawaioni. Mnanielewa na Mungu? Hiyo ni imani ya mtu ndani. Imani uliyo nayo ndani mtu haioni, lakini inatakiwa iwe na matokeo ya kudhihirisha kwamba kabisa hili sasa naenda kutokea. Ndipo waliposema sisi hatuko tayari. Mfalme akasema ni kwa makusudi ama ni kwa kutokujua? Wakasema hebu naomba niangalie mwenyewe. Akaangalia wale watu wote wamesujudu sanamu, lakini yeye wao wamesimama. Akasema kumbe ni kwa makusudi, chocheni moto. Wakachochea moto, ule moto ukachochewa, wakakamatwa Danieli, Meshaki na Abednego. Wale wote wakakamatwa, wakaenda kutupwa kwenye lile tundu la nini? La moto, lile tanuru la moto, wakaenda kutupwa mule ndani. Matokeo yakajidhihirisha. Biblia inasema, ukiendelea kusoma, kwamba mule ndani wakawa wanaona kuna Mungu mwingine ambaye watu wengine hawakumuona, wako mule wanatembea. Lakini wale waliowatupa, Biblia inasema kwamba wao ndio wakafanyaje? Wakaungua. Unaona matokeo? Haleluya. Unaona matokeo? Kwa hiyo imani, unaposema mimi sitaki umasikini, never. Watu tunasema fulani hataki umasikini, lakini imani ya kutengeneza wewe hutaki umasikini. Mimi nataka kabisa mwaka huu nipate kazi. Watu hatuoni, ila wewe unasema mwaka huu nataka nipate kazi, lakini watu hawaoni. Lakini sasa matokeo ya kile ulichokisema tutakidhihirisha kwa kuona kwamba ni kweli alichokisema kwamba nataka kazi mwaka huu, amepata kazi. Kilichodhihirisha ni matokeo ya imani ya kwako. Unanielewa na Mungu? Kwa hiyo imani ina michakato. Huwezi ukasema mwaka huu nataka nipate kazi ukashindwa kuanza michakato ya ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huwa tunasahau. Baba Andrea wakati anaomba Mungu anasema anataka mtoto wa kiume na jina lake anaitwa Andrea. Akaanza kumlipia sadaka, akaanza kumlipia. Mimi nikachukua jukumu la kuanza kuomba kwa sababu kilichonipelekea mimi kwenda kuomba, nilijua kanisa sasa linaenda kuaibika. Si anayeaibika yeye, yule ni mtoto na anasema anaiga imani ya baba, halafu ameweka nadhiri apate mtoto wa kiume tena nani? Andrea. Ule mzigo hakuona kama ni wa kwake, aliona kama ni wa kwake, lakini ule mzigo ulikuwa ni wa kanisa, kwa mtu mwenye msimamo wa kiimani na matokeo ya imani. Si kwamba ambaye angeaibika simngemzomea. Tuseme ule msingemzomea. Mungemzomea hapo, msingemzomea. Msingemzomea. Una imani ingevunjika, asingevunjika? Angelivunjika. Maana amesema apate mtoto wa kiume tena Andrea, na sasa hajampata. Unafikiri angeendelea hapo? Imani yake ingetingika, imani yake ingevunjika. Ilibidi tubebane. Alipoenda hospitali akakuta ni katoto ka kiume. Simu ilianza hapo, mchungaji, mchungaji, tayari Bwana ametenda, nimempata Andrea. Nikasema haleluya, na Bwana ametenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa ni furaha ya dhahiri ya wazi yenye matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoanza kutengeneza msimamo wa kiimani, anza michakato. Kwanza inaanza maono, inafuata ndoto, lakini sasa kinachofuata sasa tayari ni mipangilio. Sidhani kwamba unapoanza michakato kwamba utashindwa kufanyaje, kuwa unasemea Mungu nisaidie, Baba nisaidie, Bwana nisaidie, naomba nisaidike, nafanya hili, Bwana unitetee. Na hiyo yote ni michakato yenye ambayo inaenda inatembea kwenye msingi wa nini? Wa kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, anasema Waebrania sura ile ya 11 kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema basi imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anaposema basi, maana yake ni kituo. Sawa na mtu kusema lakini. Ukija kusema lakini, kuna mtu anaelewa kile unataka kusema hakimaanishi. Na kwa kuwa unasema kile ambacho hakimaanishi, ndio maana kinatoa matokeo sasa ya kuwa si sahihi. Lakini ukisema lazima, hiyo nayo inamaanisha kutoa matokeo. Huyu mtu amesema lazima, ndio maana kwa imani. Siku moja nimwambie kwamba kila mtu ana imani, sawa? Sasa imani ya Muha, imani ya Muha wanasema ni ubishi. Siku moja nikafuatia kusema kwa nini wanasema imani ya Muha ni mbishi? Nikajianzie kwa mimi. Unakata mti, unakaribia kuanguka, unauacha, unaanza kuusukuma. Unakuta huko hivi tu. Unajisukuma, unajisukuma kigoda, unalizika kwamba sasa. Ule ni ubishi. Kwani ungejikata ukakimalizia ungeenda? Unajisukumia nini? Au ninyi wamfanyaji hivi? Wewe hujawahi kusukuma mtu umeukata na shoka na karibia kuanguka, alafu na usukuma hivi barabarani? Kwani usimalizie tu ukaondoka ukaanguka? Ule ni ubishi. Unadhihirisha kwamba unataka uone matokeo kwamba hiki kinaweza kujishinda kukiangusha, anajisukuma. Unajisukuma, unajisukuma, matokeo yake kinafanyaje? Kinaanguka. Unaona matokeo. Lakini ulikuwa kwenye imani Ya kwamba mpaka nikiangushe tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo imani lazima ionyeshe matokeo, na imani ni safari. Imani ni safari ambayo cha kwanza lazima uwe una yule unayemwamini kwamba hakika katika hili lazima afanye. Usipokuwa na imani ya uhakika katika yule unayemwekea ile imani, ukawa na mashaka, matokeo huwezi kuyaona. Wewe fikiria, mbele ya watawala, mbele ya wamiri jeshi, mbele ya wafalme, mbele ya mawaziri, wakuu wa mikoa, watawala mbalimbali, sekta mpaka na ubalozi ulikuwepo. Halafu ninyi watu wa kawaida unaambiwa kabisa kwamba hapa. Siku moja nikasema hivi kwamba mahali hapa tunaweza tukajipima imani, hata humu tukapima imani kwamba Mungu aruhusu tu nyoka tokea, hata kama ni kwenye vichaka.